Online Gospel Fest.
Mwingiwe, mwingiwe, mwingiwe.
Vipawa wewe.
Tula masasi.
Hapa mjini kwaya inaongoza kuwa na waimbaji wengi binafsi ni kwaya ya Maki na waimbaji 10. Mmoja wapo ni huyo. Majira hayo mgeni rasmi atakuwa anaingia ukumbini.
Kwa majina naitwa Theodora Jairos, ni mzaliwa wa Kasulu, nimesomea Kasulu. Kwa ujumla nimekulia Kasulu, ndo nyumbani. Na habari ya uimbaji ni huduma iliyoko ndani ya nafsi yangu au viko kwenye damu. Kwa ujumla ni kwamba toka Sunday school mimi nimeimba, nimetoka Sunday school nikajiunga na kwaya ya vijana kanisani, nimefanya huduma, nikaona kama haitoshi, nikaona kwamba nifanye ya mimi kama mimi Theodora Jairos. Kwa ujumla ni kwamba tunapokuwa tunafanya huduma na watu wengine, kwa mfano sisi tunapokuwa tunaishi kule kijijini, ni kwamba hakuna mambo ya kusema kwamba unafanya shooting labda uonekane na watu wengine, na wewe unaweza ukajitazama ukajiona kwamba mimi ni mtu fulani kulingana na jinsi nilivyofanya huduma hii. Nikaona kwamba ni vizuri ni hame, sijahama kwamba kwa maana kwamba nimeacha, no, kule nafanya na huku nafanya. Nikaona kwamba bora nifanye kivyangu ili niweze kupiga hatua kwenda mbele zaidi, kwa sababu wale wengine bado hawajafikia level hiyo hapo. Asante sana. Yaani ukisema hivyo ni kama unanigusa, kwa sababu aliyenifanya mimi nifanye kitu kama hiki hapa cha kuimba kama mtu binafsi ni Shusho, hakuna mwingine. Wa Chris. Of course ni nyimbo zote, lakini unakuwepo wimbo mmoja ambao unanifanya mimi ni natamani kuwa mtu fulani kama alivyokuwa Christina Shusho. Yani sijui hata niseme upi ni uache upi, lakini upo mmoja. Nipe macho nione, macho nipe macho nione. Huo wimbo naupenda sana. Yesu akikupa macho na mahali na kwenda mi ambako liko tumaini, hakuna wa kunizuia mi nisiende. Kuna mahali na kwenda mi ambako liko tumaini, hakuna wa kunizuia mi nisiende.
Kuna mahali nakwenda mimi ambako liko tumaini, hakuna wa kunizuia mimi nisiende. Kuna mahali nakwenda mimi ambako liko tumaini, na dereva wangu ni Yesu.
Mazingira yangu wakati natunga wimbo sometimes sana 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 napenda kutunga usiku. So usiku kunakuwa kumetulia, ni nafasi ya kuongea na Mungu, lakini pia kuna vitu vingi unavipata kwa sababu hakuna kelele. Usiku inakuwa ni sehemu nzuri sana. Lakini pia kuna wakati kitu kinaweza ikaja wakati unatembea. Ukikutana na kitu fulani hapo hapo unapata kitu cha kufanya. Ninachowashauri ni kwamba wasikate tamaa, kila mmoja kwa nafasi yake na kwa muda wake. Mungu wetu waga hawahi wala hachelewi. Cha msingi wasikate tamaa. Ushirikiano upo. Ushirikiano upo mzuri kwa sababu pale mtu anapokuwa anafanya kitu anatamani afanye na mwenzake na rafiki yake, kama tulivyofanya kwa Mr. Rore. Umetuona tumejimwaga, tumecheza, tumempa support. Kwa hiyo ushirikiano upo, sema tu ni yale mazingira kwamba uwezo wetu ndio hivyo bado. Tunatamani kupata watu wa kututoa sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Mfano kama wadhamini wanaweza wakaja wakatuangalia kwa jicho la pili, sio waangalie tu watu wa huko huko kwenye miji yao mizuri mizuri, na huko kuna vipaji, wakija wakatusogeza tunaweza kupiga hatua zaidi. Imebamba. Imebamba sababu watu walikuwepo wengi, shamla shamla, lakini pia wamemsapoti, sio mbaya, imebamba. Tunamshukuru Mungu.
BTV Online Gospel Fest.